Audio Jungle. Audio Jungle.
Hii ni platform ya biashara. Swala la kukuza jingine, swala la biashara jingine, ni vitu viwili hapo. Yes.
Pia tungependa kufahamu Gabo, wenzetu mbele huwa wanasema hata budget ambayo imetumika katika maandalizi ya filamu zao.
Nani hajawahi kusema?
Ndio wewe wa kwanza, mengi umefanya mapya.
Hajawahi kusema.
Kwa nini inakuwa ni ngumu kusema?
Sijui, kwa sababu industry haiko rasmi. Industry ikiwa rasmi, watu wanaweza wakawa wanatiririka wanasema.
Unadhani ni kitu gani ambacho cha kipekee ulichokuwa nacho mpaka kinasababisha unakuwa wa kwanza?
Mimi naamini kwamba pale ofisini labda au kwenye timu yao kuna watu wanakaa wanatizama, kwa hiyo wao wakaona waanze na hii. Kwa kwangu mimi ni faraja, lakini pia ni alama nyingine ya maulizo kwamba natakiwa nifanye nini na nini na nini, kwa nini mimi? Yes.
Swali lingine kwamba Gabo umekuwa ni mtu ambaye unabadilika character. Mara leo umecheza kama Makonde, leo hivi na leo hivi umekuwa unacheza kama Msukuma. Ni kitu gani hasa ambacho kinapelekea unakuwa na uwezo mkubwa kiasi hicho?
Ukisoma darasani tunaambiwa kwamba msanii ni kama karatasi nyeupe ambayo haijaandikwa kitu. Kwa hiyo iko radhi kuandikwa au kuchorwa chochote na lugha yoyote na mtu yoyote, na ikaleta tafsiri kwa mtu atakayesoma kwamba hapa kaandika mtoto mdogo au mchoro huu wa samaki. Ndo msanii inabidi awe hivyo. Yaani ili ujiite msanii lazima uwe hivyo, uwe flexible, ndo unaweza ukaingia kwenye hiyo platform. Ukiona kidogo una mapungufu ya hapo, inabidi ujitahidi ili uwe hapo.